In East Africa, but they Kenya.
In East Africa si ni Kenya?
We are the leading one. Hata wale wana internet, hata sijui kama kuna internet.
Eh?
Uganda kuna internet?
Uganda.
Mimi naweza tamani tu kwenda tu Uganda.
Kuna internet wewe, wacha hata.
Iko, lakini iko kila mahali. Welcome to Chocha PC.
Welcome to the another episode. This is Chocha PC. Yo, karibu karibu. Let's go beyond. Let's go beyond. Jagged.
Once again, in the new episode, Jagged Charles.
Yeah.
Zombo tote. 100%
Unajipea jina gani leo?
Yeah?
Last time ulijipea Baba Care.
Eh, Jagged, Baba Care.
Leo unajipea jina gani? Leo unajipea jina gani?
Ah, jina. Acha tu baki na hizo kwanza.
So kuna juzi nikipilia TikTok, nimepatana na video. Video ya msee mwingine. Acha nikuonyeshe. Hii video wakwambia Kenya ile audacity iko Kenya.
Yeah.
Wase audacity wako na audacity iko na Wakenya ni noma sana. So kuna huyu msee anaitwa Omukamba, omukamba.daily.
Ndio niko lunch time hapa kwa BNB ya mwenda zake.
Amekaa kwa kiti, anakula food na anashika phone na mkono moja. So mbele yake kuna the grave sasa, the grave. Grave mtu huzikwa. Kuna the grave, kuna kaburi.
Kaburi. Wewe sema kaburi bwana, the grave.
Kuna kaburi sawa?
Kuna kaburi, eh.
Kuna kaburi. So amerekod alafu akaandika caption inasema aje?
Yeah.
Ni lunch time hapa kando ya BNB ya mwenda zake.
Jesus. Jesus, Jesus. Anakulia kando ya kaburi.
Anasema ni lunch time hapa kando ya BNB ya mwenda zake.
Jesus.
Nasikia?
Aha.
Na ni serious, ni serious, anakula lunch. So comment section. Jamaa mwingine akasema hapa. Akasema ati mwenda zake anahama, unaona?
Mwenda zake anahama.
Mwenda zake anahama.
Aha.
Ah, nikapata na comment nyingine. So kuna jini nikapata na comment nyingine inasema aje? Ati mwenda zake atupe house tour.
Jesus.
Sasa hiyo anaongelea about the grave.
The grave sasa anakulia hapo amesha dedi.
Mtu asha dedi. Anaongea ati mwenda zake atupe house tour.
Ngoja kwanza, house tour ya wapi kwanza?
Sasa si mwenda zake, sasa si huyu jamaa ako kwa BNB ya mwenda zake.
Oh, ako Airbnb au mwenye alidedi?
Hapana, wewe uelewi wewe.
Mimi sielewi.
Nini man?
Hebu nieleweshe.
Huyu mzee ako mbele, ako mahali kuna grave.
Anakulia mahali kuna grave, Kuna kaburi.
Akasema aje ni lunch time hapa ya BNB ya mwenda zake.
kando Aha.
Umeelewa nini hapo?
Ako base yake.
Sasa mwenyewe, sasa si grave ndio BNB mwenda zake, sawa?
Eh, ndio ya huyu jamaa amededi. Eh. Aha.
Ah, mtu mwingine akasema aje? Ati kwani mwenda zake anapenda aje underground?
Eh, anakaa chini kaa fuko.
Ati mwenda zake anapenda underground, unaona?
Aha.
Ah, nikapatana na mwenzake anasema ati mwenda zake hiyo nyumba yake iko na basement.
Wa Kenya.
Unaona? So hiyo ni audacity, hiyo ni audacity niko na Wakenya. Unaona?
They can do anything.
And it's a good thing. Ni kitu poa because hawakasiriki.
Wewe nikuulize aje wewe? Ungeikulia kwa grave? Ama kwa kaburi ya
Ai, siku hizi ni noma, singewahi. Kwanza tulikuwa tunaambia ukipoint kaburi hivi, kidole yako inavunjika.
Eh?
Ilikuwa inavunjika kama ilikuwa inafanya nini?
Inataka kombo. So the best thing kuna unaambia ufanye, ukipoint kaburi, uma kidole yako, ukanyange.
Inakaa kombo. He.
Tulikuwa tunakanyanga hivyo, ambia the moment umepoint kaburi hivi.
Mimi nilikuwa najua hivyo.
Hiyo leo usiku ni either udedi, sawa, uishie, ama uchukue mchanga, sijui uume kidole na ukanyange.
Alafu ukanyange.
Hiyo ni myth.
Hiyo ni myth bwana. Saa hizi
Wewe ungekaribia kaburi wewe. Kwanza around sikia kuna msee amezikwa mahali fulani.
Eh.
Ungekaribia.
Ungekaribia.
Kwa nini?
Sasa hata unaingia ndani. Sasa hata unaingia ndani.
Lakini juu ukiwa mtoto unaogopa mtu amekufa.
Ah, ndani yake. Ulikuwa unaogopanga, lakini saa hizi si
Unajua, mtu amededi. By the hey, sahii we fear nothing. So by the time hata kaburi yenyewe umepita mahali area msee alizikwa.
Si mnakanyanga tu, si mnapita tu.
Kwa saa hii.
Eh, saa hii si ka kitambo.
So kitambo ulikuwa msee akizikwa hapa leo, hata hutaki kupita hapo.
Hawezi pita.
Unapita ukiwa umefunga macho.
Eh, ulikuwa unaona ni vibaya, huwezi pita, but so hiyo watu wameanza kunini kui welcome ni kama tu is a way of life.
Washaanza kuikubali. Lakini sasa manze, kaburi wewe unajua kaburi kusema nini?
Unasema is a way of life. Sasa si is a way of life. Sasa watu wameanza kui hakuna haja ukasirike.
Wewe unaweza pita katikati ya kaburi midnight.
Siku hizi si unapita.
Midnight peke yako.
Midnight nayo, midnight nayo, achana nayo.
Unapita.
Lakini si kuna wale watu uchunga huko Makaburi.
Wapi? Kaburi wanachunga wapi?
Si kuna wase wanachungaga.
Kaburi ya gava inachungwa.
Ama Kenya kunanga?
Kaburi ya huku si achana na huku si majuu bwana.
Majuu kuna kuanga na msee anakuanga tu na kanyumba yake tu hapo.
You're talking about Kenya.
Anakuwa tu na kanyumba yake tu hapo, anakaa tu anapiga lap huko.
Kaburi. Wewe unacheza
Kwenda huko kwani ule msee huyu pastor sasa anakuwa CBD alikuwa anaiba nini?
Majeneza.
Majeneza alikuwa anaenda anatoa mtu. Kwani yeye
Lakini yako anatoa huko. Sasa sana, acha nikwambie, unaona Kenya? Hii kaburi ya gava, nani anachunga? Na watu wanapita hadi kwa ukuta unaenda na huko.
Hakuna?
Hakuna sasa ya Kenya ya government huwezi chunga.
Huwezi. Na unaweza enda pita huko usiku.
Ah, jua sasa kwa nini nakwambia mimi naweza pita? Kwa sababu unaona Naivasha kuna place kwa makaburini kwa huko Kabati. Ndio ufike kwenye unaenda, lazima upite katikati, njia iko katikati ya Lazima nita must.
Lazima upite katikati yake.
So hapo ndo nilipata courage. Nikajua huku kumbe tulikuwa tunadanganywa ati oh ma spirit angake manduru manduru. Ati huku ma spirit za watu zitawaua.
Hey. But si ni kweli because hapo ndio si kuna manini hizo.
Sasa si mtu mtu asha dead, spirit iko wapi?
Ma spirit hizo.
Ah, sisi tulikuwa tunapita tukakuwa ni normal.
Ikakuwa tu ni normal routine.
Na huko ndo watu walikuwa wanaenda kuvutia bangi. Ilikuwa base ya makarao hawezi fika kwa makaburi.
Eh, makaburi, Makarao hawezi fika, hawezi fikiria kitu kama hiyo.
Wanaogopa pia. Eh, lakini sasa hiyo kukulia kando, ya kukulia nao hii ni serious.
Anakula mchele.
Wewe unaweza kula kando ya kaburi.
Ai, kwanza anapiga 360 hapo na kiti ya plastic.
Mtu si wenyu hadi. Ako tu hapo tu.
Eh. Ah, sasa si Alafu na hata matter of fact haujui ni nani, wewe umeenda tu.
The audacity. Umeenda tu na kichakula kyako umeanza kukula. Pepo itakuingia.
Umeenda tu ukachukua food ukaanza kukula hapo. Ukaanza kukula hapo. Tunaona? So hapana, is a way of life.
Tricky sana.
Sasa hakuna tukuogopa.
Wewe unaweza, wewe speak on your wewe unaweza.
Sasa mimi naweza.
Kukulia kwa kaburi hujui ni ya nani?
Ai.
Kwanza jua sasa hii haijapigwa cement, haijapigwa ile slab ya juu.
Kwani
Hii ni mchanga, ngoja, hii ni kimchanga kimeunuka hivi, umeweka msalaba.
Ai, kwani nini? Kwani wewe uko unaendaga kitambo ukiwa mdogo unasikia mahali kuna nini uende kule?
Nilikuwa naenda kukula, sikuwa naenda kuangalia mazishi, sikuwa nakulia kwenye mtu amezikwa. Alafu the funny thing unajua, kuna place nilikuwa naishi, nilikuwa na umbwa tu, dogi mbili puppy. Puppy sijui nini ilikuja ikaziuma usiku.
Hey.
Yeah. Moja ikadedi, hii ingine ikakuwa survive but baadaye ilikama ikadedi. So unajua tulifanyaje? Sijui tulikuwa na nani, sijui kama anaweza kumbuka. Sasa kitu ilikuanga, nilichukua hiyo nini? Hiyo umbwa yangu, yaani nikaichimbia kaburi at night.
Ukaizika?
Nikaizika, nikaweka msalaba. Guess what? Asubuhi nenda kama nimebomoa hiyo kaburi. Niliamka nikashangaa, huyu nani alizikwa hapa? Kumbe mimi nilizika umbwa na nikaweka RIP.
Sasa unazika umbwa alafu asubuhi unakuja unapata.
Niliogopa bwana, juu sikuwa siwezi kaa kaburi
Na si hata bado ukiwa mkubwa ushaizika umbwa.
Eh, umbwa lazima uzike, si ni yako.
Hata kama ushaizika na ukaiwekea msalaba.
Lakini sasa sikuweka kwa compound yangu. Unajua sasa kwenye nilikuwa nakaa kabase kangu kadhingira. Unajua kaka kadhingira. So pale kwa kona nilichimba na nikazika na nikaweka msalaba. Ai, kajiuliza umbwa inawekewaje msalaba bwana. Sasa asubuhi unajua alafu nikaweka kale kamlima na nikaweka tumaua.
Unaipea respect yake?
Na nilipea respect yake hata kaka alikuwa kapuppy lakini we uoga. Ili sasa sijui nini ilifanya nikabomoa hiyo kitu. Juu walai Mungu moja hapo singe survive.
Au ungeishi nayo?
Ah, yo. Lakini saa hii, saa hii manze.
Au ungeishi nayo venye iko hivyo?
Mbona unaongelea story ya kifo kifo kila wakati wewe wala?
Wewe sio mimi.
The last time The last time we were here is we talk about the nini, the kukufa, the of dying.
Wewe. Ne? Ai, mimi?
Ah, si wewe. Sawa, but kwa hivyo ndo kulikuwa.
Oh, we. Oh. Apati sawa tu sasa hata ukiogopa.
Naogopa nini?
Huwezi jua. Okay, sawa, huwezi jua. So alafu kuna jamaa bwana ukiwa kwa mat, kuna jamaa alikuwa amefungua dirisha. Fungua dirisha. Watu wengine walikuwa ni kama wako wazimu. Watu wengine wa CBD, yani wacha nikwambie, ukipita tu CBD wewe kuanga tu chonjo. Wewe angalia tu anything happens around you.
Anytime, anytime kuwa hata tembea na side mirror bwana.
Wewe kaanga tu macho, wewe kuanga tu macho.
Usikue kama kipofu tu, unaenda focus.
Ati unatembea tu. Bro, nakwambia vitu zina happen Within a minute unashangaa hii kitu imehappen saa ngapi?
within a minute. Eh?
Eh? Jamaa sasa amefungua dirisha afu amelala. Jamaa alipigwa kofi.
Eh? Alipigwa bari. Lazima acha nikwambie. Ah, na mbona unaongelea kitu shani experience ya? Eh?
Alipigwa kofi.
Mimi nishaipigwa kofi mpaka naulizwa aje. Na huyu madam tulikuwa tumekaa naye, mnajuana? We, nililearn lesson. Na nilikuwa nasema nitakuja kulipisha hii kitu siku moja. Na tabia, anaweza kupiga.
Umse, acha ngoja kwanza.
Hebu nipe yake kwanza, nipe yangu.
Umse si amekaa, so si mimi nimekaa nyuma. Umse amekaa hapa mbele, amefungua dirisha, alafu amekaa hivi, amelala. Nakwambia sijui nani alimpiga kofi.
Kutoka na nje.
Na nje kwa dirisha. Eh?
Eh?
Kukanyamaza, gari kanyamaza. Jamaa alipigwa, alafu mwenye alimpiga, hata mimi sikumuona.
Alidisappear ka flash.
Jamaa alipigwa kofi ingine ya stima. Alafu unajua ameweka mzuri.
Ameexpose.
Amekaa hivi.
Ameexpose.
Ameexpose, amekaa tu hivi mzuri. So sijui ni wa simu ama ni jamaa aliona.
Huyo alikuwa anataka tu kupigwa. Lakini unajua ni mwizi alikosa kitu ya kuiba.
Huyu jamaa Huyu jamaa alipigwa chapati ingine moja.
Sasa. Chapati moja dead.
Mzee alipigwa chapati nikiwa hapo. Kwanza kukanyamaza kwanza. Tiko kanyamaza still.
A moment of silence.
Like 2 seconds.
A moment of silence.
Huyu jamaa aliamka hivi. Ni kama amekimbizwa kwa ndoto. Aliamka hivi tu. Akakaa hivi. So huyu jamaa alikuja, so mimi nilikuwa nyuma.
Hata juu imeendelea.
Jamaa alipita hivi na akaenda. Jamaa akaenda.
Missile.
After amepiga jamaa kofi. Siwezi lala tena, dirisha ikiwa
Ni kitu, jo, mimi sasa ni kitu imenihappenia mimi mwenyewe. Nishaipigwa bare kofi. God, Jesus Christ, hiyo kitu iliniwahi. Mpaka wa leo sijaisahau. Na nilikuwa sema siku moja nitalipisha. Nikasema Mungu moja. Ni sawa tu, nisamehe huyo mtu.
Ulipigwa kofi aje?
Acha niwaambie sasa kulikuwa. Mimi jamaa nimetulia hivi kwa gari. Hapo kando ya dirisha tu, hapa tu makanga amelipisha do. Sasa mimi dirisha nimefungua yote, lakini nimejiekelea hivi. Makanga huyu donda kuna msee alikuwa anaongelesha. Nikafanyaga hivi. Jamaa alitokea from nowhere, alifanya tu pap. Chapati.
Alikupiga?
Alipiga kofi.
Gai, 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 gai.
Ushaipigwa kofi na sawa kwenye unaenda. Azi sijui watu wanaulizana nini watu. Watu wako idle lakini sijui ni nini. Ishainihappenia Mungu moja nakumbuka. Very nice. Nilikuwa natoka tao kwanza. Sasa yule mtu tulikuwa naye hapo kando akaniuliza aje, mnajuana? Sasa kitu ilikuwa nishuke hiyo basi nikute huyo mtu. Nikawa wanajuana na dere. Ni kwa sababu nilienda kushuka hivi, gari ikaenda.
Hapana, sasa dere atasimamisha ukimbize mtu.
Ah, hiyo gari ilikuwa imesimama, ilikuwa inabeba watu.
Dere aliona, si aliona kwa side mirror.
Kwanza si ilikuwa side yake kwanza hapo next kwake.
Dere aliona ile chapati umepewa.
Au jamaa hata kwenda haraka. Au alikuwa bazenga hata singewezana kumkuta.
Sasa alikuuliza nini?
Big question.
Unajua alipita afu akaona umefanya hivi akaona hai.
Ah, hii jamaa, siwezi toka bure.
Siwezi toka bure hii Nairobi. Alikuzaba kofi.
Aya, wazee nisikia vibaya lakini waki kwa gari watu waliisha. Ushaicheka leo mpaka unasikia aibu.
Hata mimi ningekuchekelea sasa.
Yeah. Au mtu akuuliza, mnajuana? Hata kujuana nipigwe kofi tatu tunajuana.
Alikupea chapati moja.
Ah, yeah.
Ukachanganyikiwa kwanza karibu ushuke.
Nairobi vitu mingi zimenihappenia bwana. Ah, yeah. Tangu hiyo siku mpaka wa leo. Dirisha.
Mimi nilikuwa dhani ni maajabu nimeona.
Ah, si maajabu.
Kumbe ishaikuhappenia.
Ishainihappenia. Kai.
Mimi nilikuwa dhani ni maajabu kwa sababu jamaa
Na msee alinigonga, si mtu, ni jamaa amekula.
Jamaa, kofi, ni wale jamaa wanakuwa na mkono ngumu hivi. Wale wasee wako na mkono mbili.
Alipiga hii nini yote ikaja hivi. Unaona? Ni mzimu walai Jesus. Yeah, hata sitaki kukumbuka. Umenikumbusha bwana, umenikumbusha mbali. Hiyo ndio imagine, man.
Always be alert. Always be alert.
Alert aje, akiza ni funzo. Tangu hiyo siku mpaka wa leo sijaipigwa tena. Naona jamaa, ai, dirisha nafunga.
Unafunga jamaa.
Awali funge dirisha bwana. Unajua, baadhi nakwambia hii mtu akikosa
Huyo jamaa alikuwa hawker. Huyu kuna ulikataa kununua. Huyo jamaa alikuwa hawker huyu.
Hakuwa chochote. I guess alikuwa mwizi. Huwa
Akaona hakuna mtu anaiba. Akaona hapa siwezi toka
Huyu jamaa ana simu, lakini ameng'ethia.
Oi. Chapati.
We?
Ilijaa kwa mkono.
Mimi nilipigwa nimetoka nimechanganyikiwa hadi macho kakuwa red. Sijui kofi ilifika aje kwa macho. Guy, huyo jamaa sijui aliniuliza nini, lakini sawa. I guess ni huyo jamaa tu mmoja basi alipiga mwingine CBD. Mtu mmoja ako na hiyo tabia kupiga watu kofi.
So, okay, situation kama hiyo, mtu kama ningefanya, mimi si nilicheka. So mimi ningefanya nini? Sasa mimi Namwambia pole.
Sasa unachekea, so hata mwingine pole.
Sasa mimi ningefanya nini? Bro, ilibidi ni mtu.
Ambia mwingine pole
Sasa jamaa alikuwa ametandaza hivi. Wacha hata huyu jamaa I think ilijaa kwa hiyo uso.
We.
Ushapigwa ile chapati unasikianga ile chapati ya polisi.
Huyu jamaa kushuka, mimi ningeshuka.
Angeshuka.
Wallahi mimi ningekuta huyu mtu.
Na unajua ni nini? Angeshuka hata gari iko imeanza kuenda, iko imeanza kuenda.
Ah, mimi na kiburi yangu.
Unashuka unakimbiza huyu jamaa, unamkimbiza wapi?
Mimi nilimuona juu, alienda akapiga kona kwa nyuma ya gari. Sasa ningetokea, unajua ningetokea hapa kando kwa donda nishuke hivi nimkute ningepata.
Sasa hiyo nyuma ya gari hiyo, hapo nyuma ya gari utampata.
Lakini alikuwa mzito lakini.
Hata kuitania. Angekwambia kuja sasa umejileta sasa mzuri.
Alikuwa kama mgonjwa.
Ile siku ulikuwa umekata. Angekwambia kuja umejileta mzuri sasa.
Haki ya Mungu. Bari.
Ah, hiyo unasema ndio unasamea tu. Naambia wachana. That's what I'm
Lakini lesson unasoma.
always stay alert.
Kuwa macho, kuwa soja.
Know what is happening around.
Enda jipinde kila wakati, zungusha kichwa left right.
Nini? No, know what is happening around. Utakuja kuchotwa hapo.
Au utalimu walai Jesus.
Utakuja kuchotwa.
Nairobi, Kanairo, Kanairo.
Ah, ni noma. Ah, bro, hii ni noma.
Eh, najua si mimi peke yangu nimepigwa.
Ai. Si wewe kama huyu jamaa alifanyiwa hivyo leo na wewe ushaifanyiwa, kuna watu wanafanyiangwa hivyo.
Kuna watu kama uliona hiyo na mimi nishaifanyiwa. Hata utafanyiwa.
Aya bana.
Hata wewe utafanyiwa.
Lakini labda nipige kama sioni.
Aja, never say never. Never say never. Najisahau. Yako utazima uzimie kwanza.
Huyu jamaa alinibamba, lakini alimuuliza nini?
Ah, utazima utapigwa uzimie. Udhani kumekuwa na nuru gizani wewe. Ushapigwa kofi mzuri wewe. Eh?
Ushapigwa kofi ingine apart from you?
Sijaipigwa. Sijaipigwa ya polisi. Kwani polisi niulize aje?
Ai ai ai.
Mimi kwa hiyo na principal. Azi sasa mimi nikaa niko na nini ya makofi.
Hiyo polisi ulipigiwa wapi?
Ya polisi nayo. Polisi sijui anaenda training ya makofi ama ni nini.
Alikushikanisha?
Aliniwahi hii moja, hii side nyingine ikafura. Hiyo kofi ilikuwa sijui nini, ilipita hii side wave wave.
Ilikuwa na speed design, ilikupiga huku ikafura huku.
Ilifurahi mdomo pande nyingine.
Ai.
Chini. Ushapigwa kofi hadi chini. Ai, wale waja usiitaka pigwa kofi na polisi, haki ya Mungu.
Sasa ngoja kuuliza, alikuuliza nini?
Ajua sasa polisi, ajua ta polisi saa zingine. Kwa hiyo ni too serious wale. Mimi nilikuwa na ride bike, ilikuwa usiku. Sasa polisi ati alishuka na mimi kijana tu mdogo aniuliza aje. Kijana, unaendesha baskeli bila torch?
Ai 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 ai.
Eh? Pap! Kofi!
Ai.
Acha nilikuwa juu ya bike. Nilishuka chini.
Ulitandika chini.
Chini na baskeli ikalifunika. Ah.
Asubuhi unaamka unapata umefura huku.
Mimi mpaka hiyo siku nikachukia polisi. Sasa ameniuliza nini? Ati torch, torch, baskeli inakaa kwa torch. Wewe unaendesha baskeli na torch.
Siku na ile ilikuwa na torch hapa ina.
Ah, achana hiyo dynamic. Hiyo ilikuwa ya miaka sijui gani.
Lakini sasa hata ulikuwa unaendesha piki nini?
Baskeli, baskeli.
Baiskeli usiku.
Ai, kwani uendeshaji usiku? Wewe hujaendesha baskeli usiku?
Oh, huyu jamaa hapana, huyu jamaa alikuwa na miss tu. Huyu jamaa wana misingi.
Ah, alikuwa na mahasira zake bwana.
Hapana, wana misingi.
Alikuwa amekosa mtu wa kupiga bwana.
Unajua wanatrainia kupigana magoti. Ushaiona?
Sasa akakuja kwa practical na mimi.
Wanakaa mmoja hapa mmoja hapa. Pa pa mpaka mwenye ata give up.
Ah. Hapa ananiambia aje, toka sukuma baskeli hata nyumbani.
Ai ai ai. Unaweza mkumbuka?
Mbio. Hata siwezi mkumbuka. Hata kwa polisi anti stock. Ni stock.
Ah, huyo naye alikuwa amemiss.
Ni stock.
Alikuwa ameona huyu nitakaranga huyu.
Ah. Mimi nililimu walai mimi hadi nikajihurumia tu. Sasa nikajiuliza, mnyonge kweli hana haki. Kwa hiyo mpaka wa leo mimi makarao sijaiwapenda. Sijaiwapenda. Yaani mtu alikupiga tu bila sababu.
Damu ilikataa. Damu ilikataa.
Nilikataa badan. Ah, watu si wazuri bwana. Ai.
Na makofi imekupata pata ni aje?
Ai, mimi ni master of makofi.
Hiyo ni ingine.
Nizimeza.
Chunga basi sasa from now.
Hujaiguzwa na polisi hata kofi?
Ah, polisi mimi kitu amefanya tu ni mashagera tu.
Ah, mimi shekera nao sijaiwekwa.
But sasa kofi hajai nipiga.
Mimi hizo minyororo sijaiwekwa bwana.
Ah, hiyo lazima uweke kama unaishi ghetto.
Ai.
Hiyo nayo ni part of life.
Sijaiwekwa. Lakini kushikwa nimeshikwa, lakini kupelekwa ati niko ni sijaipanda hiyo gari.
Hujaipanda Mariam? Hujaipanda Mariam?
Nikienda wapi?
Ai.
Kuwa mjanja, tembea na pesa.
You have a lot to nini?
Have money on.
No, you have a lot to experience.
Siko experience nashikwa lakini sipeleki hata step mbili.
Oh.
Nachotea mtu bwana.
Sasa uadui na polisi ikakujaa tangu ukiwa mdogo.
Jua dawa ya polisi. Ah, jua dawa ya polisi bwana. Ah, jua.
Nasema nini, uadui na polisi kaanza ukiwa mdogo.
Ah. Ili, lakini si mdogo sana. I guess siko mdogo.
Wewe ulikuwa mzee wewe.
Siko mdogo sana lakini.
Wewe ulikuwa mzee. Wewe ulikuwa joke unafanya hata wewe.
Lakini
Kwani ungetoroka?
mimi sijui kama ni stock.
Hakuwa na uniform?
Alikuwa na bunduki peke yake. Najua ashanishika, najua alinishikaga aje. Unajua polisi anashikaga mtu once hivi tu.
Hiyo nayo inachukua bana.
Unasuka mpaka unasikia kama roho itatoka. Hivyo ndo nilifanyiwa live Mungu wangu.
Akakwambia kuja. Chapati.
Guy. Mi hii side kwanza sijui mbona hii side ya right ifuraha mdomo. Sasa nikajiuliza
Na ndio maana basi side ya right yako ikuangi sawa.
inakuwa weak.
Inakuanga wiki. Ndio maana hii side yako moja ikuangi sawa.
Nilipigwa, nimepatana na lakini ni sawa tu, lakini na survive.
Juu yenyewe imepatana basi na mavitu bana. Kama ulipigwa hiyo kofi na askari na bado kuja ukapigwa kofi CBD,
Ai, mimi Nairobi.
so umebakisha kofi ngapi ingine?
Ya nani? Mimi kofi ingine sitakubali. Kofi ingine. Ai, hiyo umenipiga ya kutosha. Bado shule nimepigwa.
Ukapigwa kofi ingine na bado uelimu shule na walimu kofi.
Ai, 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 ai.
Mimi sijui kama sura yangu inakaa kupigwa pigwa kofi.
Sura yako imejaa, sura yako imejaa. So ni sura yako imejaa.
Imejaa wapi?
So sura yako ndio kubwa. So mtu anaona hii inaweza kuwa tamu hii.
Ah, hiyo ni kudharauliwa.
Hii inaweza kuwa tamu.
Unajua kofi kwanza ni dharau.
Kofi ni dharau.
Mtu akikupiga kofi anakudharau.
Anakuonyesha ni mnyonge.
Ah, wewe hakuna kitu. Kofi ni mtoto anapiga. Mtu mzima yeye nipige ngumi bwana. Ih. Hata inafaa nikupiga bare usikie vizuri. Si story ati ya kofi. Waweza mimi nipigane nikupiga kofi? Kofi.
Kofi kwa kupiga kofi inamaanisha nimekudhalilisha.
Ah, wewe hata
Wewe ni mdhaifu.
Wewe hata si wa kiboko.
Wewe si wa kiboko. Wewe hata wewe Wewe ni wa kuchunwa na kofi.
Kofi. Ah, hapana, mimi nimekataa hiyo mambo.
Wewe ni wa kuchunwa na kofi peke yake.
Speaking of Valentine. You have a Valentine, man?
Speaking, kwa nini mwezi wa Valentine bwana?
Mwezi wa mapenzi.
Mwezi wa mapenzi.
Na mapenzi wewe likai kukataa yeye.
Ah, mimi Valentine acha tu mimi nitaka tu nikiwa Netflix tu and chill. Hey.
Wengine wakijienjoy iko na na mangoko zao, wewe tu uko hapa tu.
Manini? Si nitatoka mimi nitakosa videography. Unaenda Nikupiga ma videography.
Videographer wa nani? Tafuta bibi wana.
Achana na mambo ya Valentine.
Tafuta mtu akupeleka date. Hii ni ngapi inapita?
Achana nayo. By the way, Sijawahi.
Hii ni ngapi? Hata hujui Valentine ni nini.
Sijawahi.
Unaona, uko na shida. Wewe enda kuambia una ng'ang'a.
Hapana, wewe acha.
Uko na shida wana.
Ni sawa tu, ni sawa lakini sawa. So Valentine, so acha nikuulize mtu kama wewe sasa hii Valentine.
What the meaning of Valentine kwanza? Ajua, acha nikwambie Valentine ni ya maskini. Ah. Kwa nini?
Valentine maskini aje?
Valentine ni ya maskini.
Hii ndio akili tuko nayo tu hii Nairobi.
Sasa acha nikufafanulie.
Sasa Valentine ni ya maskini aje?
Wewe sikiza, sikiza. Valentine ni ya maskini kwa sababu gani? Maskini ndio anapangaga hizo manini za kwenda out. Tajiri anaendaga out kila wakati, mtu ako na do kila wakati ni Valentine kwake. Sawa?
So tajiri kila siku yeye ako out.
Kila wakati tu akisikia tu kwenda out, kila wakati ni Valentine.
So maskini anapangiaga mwaka mzima.
Maskini sasa Ana save. Anaona hii 14 akishamaliza hii anaanza kusave, ana save.
Tena next 14.
Tena next 14 apeleka mtu wake nje.
Wallahi basi hiyo ni umaskini.
Alafu sasa swali yangu ni je, hii Valentine was it meant for only men are supposed to serve ladies?
Bro, mimi nawaambia.
Ndio sasa mimi Eh?
Mimi nawaambia.
Iliserviwa ya ma ladies ama ya sisi wote? Hebu nielewe.
Valentine inamaanisha nini?
Ndio sijui inamaanisha ni siku ya wapendanao.
Valentine inamaanisha ni siku ya wapendanao.
Unajipenda?
So kumaanisha, so as a man kama ndio una provide peke yako, wewe unajipenda. Haupendwi because kama udemu wako anakupenda, anafaa pia yeye akupatie at least
Atoe, akupeleke out hata at least hata hii Valentine aseme tu, "Ay, my man."
Anafaa kuletea sneakers hapo.
Acha tu Hata kupeleke out, hata hataki, hata acha story ya sneaker. Kupeleke out for a date, man. Peleke pale KFC.
Nani?
Si mdemu. Akutreat juu wewe hizi siku zote uishi kumtreat. Na mbona inasemekana tu Valentine ya madem peke yao?
Oh, Valentine imekuwa tu hivyo. Sasa man inakuwa tu hivyo. Sasa wewe lazima wewe ndio sasa kila kitu. Sasa si nyinyi mpeleka, mimi nitakuwa hapo videography.
Hapana, hii si poa. This is not fine, man. This is not fair.
Nini?
We were born, pia sisi tulizaliwa. Ama tukuzaliwa?
Ni sawa, ni sawa.
Kama unanipenda nipeleke out bwana.
Sasa nyinyi mko na, okay, sasa nyinyi mko na Valentine.
Mimi sitakataa. Nani ako na Valentine? Si mimi nitakuwa hapa.
So tukuje tupigie watu story ya Valentine.
Tutakuja tupigie tu tuone cha watu walifanya.
Hata si hata uonekaniwe.
Manze, you should look for money.
Lakini sasa,
Siku ngoja date 14 ndio upelekane out.
Inafaa ikuwe every day ni kama date 14.
Every month. Every month.
Not every day. Ukiweza amua leo, uko na mbebesi wako amue leo tunaenda out, tunaenda out.
Every day aje.
But hiyo huwezi enda out bila do.
Pesa.
Yeah.
Pesa. Aki wewe pesa.
Ah, but unaweza nunulia demu wako hata kama ni maua ya nini ya plastic. Nilikuwa nimesema by the way, kutoka last year nilikuwa nimesema this year ikifika kama sina mtu wa Valentine, nanunua maua bouquet ile kubwa hivi. Naenda na kamoja kamoja nikipeanga watu.
Pelekea mama wako Valentine.
Nikipeanga watu. Mamangu already atakuwa nayo, achana mamangu.
Mama wako pelekea Valentine. Kama una mtu wa kupelekea Valentine.
Nimpelekee mama. Mamangu nampelekea maua ya nini?
Pelekea mama yako Si enjoy hata hajapelekea maua.
Wacha, Kuna na pande ingine, pande ingine Achana hiyo pande ingine.
Surprise na kamaua. Pande gani ingine?
Achana maua, maua ni ya kupeana hii kamoja kamoja juu itanyauka, maua yatanyauka.
Na maua ni ya nyuki.
Mamako mpatie M-Pesa. Mamako mwekee M-Pesa.
Ai, wewe ngoja kwanza. Najua usipatie mtu maua wakati amededi.
Wewe ushaipatiwa maua?
Na nani?
Alafu. So si So si ukidedi ndio maua tutakuja iwekwe hapo.
Wanaume wapeagwi maua. Si unipe saa hii.
Mimi nikupatie?
Sijasema wewe.
Oh.
Nipe saa hii wakati niko sawa.
Unaweza ambia mademu akupatie saa hizi but
Mademu wa gani? Ama demu?
Si mafans wako.
Anipe maua.
Wakuletea maua 'cause unajua by then maana ukikufa ndio utaletewa maua.
We only receive
So ukizaletewa maua unaweza lia.
Ah.
Eh,
Sasa na hii sura yangu ngumu hivi. Respect nilia aje?
Kwani we light skin?
Mimi hata si light skin. Watu wa light skin watafaa kulialia hapa Kenya. Lakini sasa niulize aje, utaletewa maua anza ati kusema oh my God, Jesus.
Yes, mpaka unatoa machozi.
Machozi ya maua.
Machozi.
Hiyo si mwanaume.
Eh?
Hiyo si mwanaume. Unajua kama maua kamoja hivi.
Ai.
Mimi hata ukileta maua hata nitaona hii hata si nitacheka tu.
Wewe nini inaweza kutoa machozi?
Eh?
Nini inaweza kutoa machozi?
Machozi yangu iko mbali, mimi sijui.
Maua yezi, maua yezi. Wacha hata maua.
Hata gari, hata ukuje ni surprise na gari nitalia aje.
Utalia.
Magari.
Muri wako surprise. Wacha na dem.
Wai, ndio mlijui vizuri. Sasa nitaanza aje kulia ati. Tio, oh. Kwanza unalia na Afu hata kuja aje.
Na Moya David akikuja kusurprise.
Hebu imagine.
Ngoja kwanza Moya David akuja kusurprise utalia.
Surprise ya nini?
Sasa Moya David akuja kudansia mbele yako.
Hata surprise ya mademu huko. Ah, hiyo ni ujinga namfukuza. Wewe unadansiwa aje sasa? Uko unaweza kubali kuona, unaona unaweza kubali kudansiwa.
Nadansiwa nini?
Aye. Ati nisimame tu anze sijui. Eh?
Utapigwa mawhip.
Toka hapa bwana. Mimi hata siwezi kaa hapo ku entertain ujinga kama hiyo.
Unafaa
Ati sasa hiyo manzi yako ati amehire Moya David. Ati akuja kusurprise.
Wewe ndio unafaa kuwa, by the way ndio unafaa kuwa Moya David.
Enda dansie dem. Si mimi nidansiwe.
Enda dansie dem.
Kwani dansiwe?
But si hata umesema it's vice versa, so si wewe unaweza kuja kudansia.
Hapana, mimi nileta kitu kingine.
Sikuja Kuja udansiwe na huyu huyu.
Asiye dem anidansie.
Kuja udansiwe na huyu dem huyu anataka nani huyu?
Eh, mimi dem akinidansie.
Huyu priki.
Eh, maybe dem anidansie.
Kiuno cha priki.
Hiyo iko sawa.
Eh, so dem akomboe dem, lakini dem hawezi.
Eh, dem achukue.
Ah, hawezi.
Eh.
Aone wenyewe kiuno inatingishwa.
Ah, yeah.
Akulete.
Ataenda.
Ah, uongo.
Insecurity.
Hata sasa ndiye akomboe priki. Akuleta kuna na venye msichana anatingiza kiuno.
Kia Mungu.
Uongo, hiyo nayo uongo. Hiyo nayo uongo. But wewe unaweza surprise uambie, Moya David, shika hii, kimbia place fulani, enda surprise hiyo dem.
Huyo mdem wangu.
Na una shida, lakini dem hawezi ita mwenzake ati
Wivu, wivu ataenda hata wewe mtu anatingiza kushinda demu yako.
Utakuja naye hapo. Eh.
Yeah?
Eh, wewe, ile nayo ni mbaya, ile nayo ni mbaya.
Mtu anarombosa. Mtu anarombosa.
Ile nayo ni mbaya.
Yeah.
Hiyo ndio surprise.
So unaangalia manzi yako unashangaa Jesus.
Ah ah, sasa that's why nakwambia as a man huwezi surprise wewe kama venye uko. Una surprise nini?
Yaani sasa si tu surprise. Ni life tu.
Na nini? Life ni inakusurprise sasa.
Sasa tu tungoje tu life surprise.
Life sasa ndio inakuhumble sasa.
Nipige tu surprise moja safi.
Life sasa ndio inakuhumble sasa.
Very positive surprise.
Surprise moja hatari.
Not negative surprise. A positive surprise, man. Unaona? Eagerly waiting, man.
Mtu wangu.
Sasa hii Valentine sasa.
Okay, by the way, wewe unafaa nilikwambia ununue hata maua ya plastic basi.
Na huwa unipelekee
Mimi nataka tu mimi nikiweza taka pata tu mtu atanisurprise anilete. Hata sitaki kitu mingi. Sitaki, nataka anilete toy.
Toy yani?
Toy car ya Mercedes Benz.
Toy yake maji kuwe kubwa ama.
Toy unajua acha hizi matoy za watoi, kuna toy.
Wewe unataka toy gani?
Kuna toy bana inakaa mpaka inawaka. Yaani toy ya Mercedes Benz.
Inafanya nini toy?
Toy ukiekelea mahali hivi. Ushaona hiyo toy wewe?
Kwani wewe ni mtoto?
Wewe hujui kile unasema wewe.
Unajua toy.
Ushaona toy si ni toy car. Zile zinatumikanga kwa nini, kwa yard ama kwa industry ya kutengeneza magari. Before you utengeneze kitu lazima ukuwe na sample inakaa.
Sketch.
Ushaona toy bana unaletewa hivi Mercedes Benz unaona walai.
Sasa toy utaendesha wapi?
Toy acha ujinga.
Sasa toy ni sasa unaleta toy ya nini?
Toy uendeshi. Toy unaweka pale. Unaona
Ukipata kijana kitachukua kiendeshe.
Kijana wa nani? Mimi sina mtoto.
Si atakuja kwani hiyo toy hapa?
Kabla kuja kutakuwa labda na
Ama unataka uimwagilie basi uchukue uimwagilie maji ikuwe wako.
Hapana, unakaa tu hivi unafikiri manzee hii ni GLE. Hii una admire. Unajua kuna kitu kama kumanifest.
Wewe amuka.
Eh?
Wewe amuka.
Ai.
Yaani kama umekuzuiza.
Toeka ulete. Si nitapata, si nitakuonyesha.
Toe.
Nitakuleta na utaona hii si toy. Hii si ile unafanya fanyanga hivi inaenda.
Kwani umekuwa mzungu? Umeanza tabia za wazungu sasa.
Ah, si unaenda tu unaweka kwanza unaweka cheki ile dream zako za gari zote. Dream zako unaweka pale ya Mercedes Benz, ya Bima, ya hiyo nini?
Hiyo yote.
Hiyo Subaru.
Subaru, Bentley,
Unaweka hapo. Umenitafuta unaweka hapo. Hiyo inaitwa manifest.
Ya Harrier. Ama unataka toy ya Harrier wala.
Ah, okay, si ati sitaki but hiyo ni dream car yako.
Sasa zinauliza yako. Mimi sasa Harrier.
Ah, yangu
Unajua kwanza Harrier ni kuja kujua gari ya mama.
Hapana.
Mwanaume anaendesha Harrier huyo ni mama.
Eh, wacha.
Harrier.
Harrier unaendesha ni ya mama aje.
Harrier ya mama, mama wa Harrier.
Hiyo ni jina ilitolewa na watu.
Unajua kwa nini?
Kwa sababu mama ndio wengi ndio walikuwa nayo.
Exactly. If mama kuna hata Juke utaendesha wewe.
Eh, mi hata Juke, hata Passo.
Ah, Passo iko Juke.
Hata Juke.
Gari inakaa chura.
Nissan Juke.
Eh.
Ai. Wewe si bora inasonga.
Ai.
Nini?
Sasa kwenye wanaume kuna gari wa kitu unaweza tokea.
Yes, hiyo ni kwani unaenda mguu?
Utapakwa ladies ama kwa Ah, hapana.
Ama hiyo ni mkororio.
Afadhali niende na Uber.
Ah. Mimi wacha hivyo, wacha wacha hivyo, hata Vitz.
Mimi kuna gari hata ukiweza ni surprise. Sitaki.
Vitz iko sawa, Vitz iko sawa.
Surprise utaki nini?
Mimi ni surprise na Juke.
Si Juke, wewe unajua Juke sasa ni 1 point ngapi wewe?
Sitaki kujua ni pesa ngapi, sitaki Juke.
Juke ni Juke, unajua ni 1 point ngapi?
Kaa na Juke yako na huko.
Juke ni expensive.
Ah, hata ikuwe expensive. Sitaki Juke.
Sasa shida ni ati hakuna huyo mtu akusurprise.
Hata ikuji. Lakini Juke sasa hata wewe Juke seriously.
Hata ikuji. Hata ikuji.
Unajua kuna mtu ashaniuliza, nikupea Juke utaendesha? Sitaki.
Eh, bro, nakwambia Juke inaenda.
Ah, Juke ni wanawake bwana.
Eh? Juke inaenda.
Ah, Juke sasa ni nini bwana?
Eh, Nissan Juke.
Ah,
Bro, ile kitu ni kali. Ile kitu ni kali.
mkazi wapi?
Wacha wewe.
Juke, oh, unaona shape ya Juke inakaa chura eh. Ushaona hii kitu ilikuwa inspired na chura.
Gari zote, ah, wewe wacha. Gari zote mimi hata ikuwa inaendeshwa na nani? Eh? Ai. Nini?
Bwana, you need to work hard. Kama wewe unatamani kuendesha Juke,
Ai, si nini sasa? So nikipata Juke ni siwachi.
eh?
Nikipata Juke niwache?
Eh, na unaendesha na unatoka ukibounce tu.
Siwachi. Natesa nayo hii na barabara. Nini? I'm a man who have a Juke.
Yeah?
Nissan Juke.
Na kaufungua tu hapa tu.
Eh, ai. Si heri mimi naenda, wewe unaenda na nini?
Mimi hata usijaje naenda nao lakini sasa zini sawa?
Lakini wewe unaenda mguu. Mimi naenda na Juke.
Ah, mimi sitaki Juke. Acha nitembee mguu yangu kwanza. Mimi hata siwezi changa ninunue Juke.
Juke hata uchange miaka ngapi? Juke hata uchange miaka ngapi na hii nini huwezi.
Heri ninunue Probox. Heri ninunue Probox.
Juke hata uchange miaka ngapi?
Heri Probox.
By the way, ushaijua hasa wanakuwa na gari wakipita mahali tuseme tupate stage tumejaa sisi wenyewe tunangoja matatu. Wanaona mang'ombe ah.
Nikawa wanatuchekelea au maskini sasa.
Ah, mang'ombe haya yani.
Wai mang'ombe hivi mifugo hii.
Unaamka asubuhi kuja kusimama hapa.
Kuja kungoja matatu. Akiangalia.
Hivyo ndio wanasikia hakuna, hivyo ndio huwa wana feel.
Hai. Yaani as in kama wanadharau watu wanatembea.
Ah, okay, si kudharau lakini wacha nikuulize, mimi nishaendesha gari. Ukiendesha alafu uone mtu ile feeling inakuja, huyu jamaa anatembea. Na gari si hata si yangu, mimi nimependa.
Unasahau ulikuwa hapo.
Alafu sasa najaribu kufikiria mwenye ako na gari anaonanga aje. Anaona hizi nini hizi kondoo.
Unakaa tu hizi makondoo tu hizi zinangoja tu hapa.
Eh, hao ni mang'ombe tu. Ako tu hapo tu kwa nini yake tu hapo anasema.
Hawa wafanyi kazi hao.
Kwanza ukicross hivi, ona mjinga.
Hodi pe.
Ona mjinga, anataka akufe.
Alafu before tuendelee, ushaijua Kenya is the only place they ignore things.
Ah, Kenya nayo na ignore bana.
Ignorance. Hata wewe mwenyewe ushaipita mahali ukaona place imeandikwa usikojoe hapa.
Na hapo sasa ndio sasa hapo ndio mkojo inakuja.
Unajua hata tujui ni kitu tu ina happen tu. Usikojoe hapa, mkojo ndio inakuja.
Sasa hiyo ndio inakuja.
Sasa niulize aje, mademu akipita hapo waone usikojoe hapa, mkojo inakuja?
Haiwezi kwa sababu haiwezi simama.
Kwani lakini obvious maybe asikia kukojoa juu, mimi sijaielewa. Sijaielewa hiyo feeling.
Inakuanga hivyo.
Ama uone beshte yako anakojoa pale, utasikia kukojoa.
Kama mwanaume inakuanga hivyo.
Ni nini sasa inakufanya? Ni nini mko connected au?
Inakuanga hivyo. Si ni kama kitambo tukiwa shule, si after parade baada mwende darasa, unaona mmoja akienda nyinyi wote mnafuatana.
Mko connected aje? Ha? Choo. Ndio hata mnafuatana na mnaenda kukojoa. Hakuna mtu anaenda peleka mwingine.
Hakuna mnaenda kukojoa. Hakuna.
Mbona sasa?
Sasa hiyo tunafaa tuulize watu wa nini sasa? Hiyo hatukusoma.
Mimi kwanza hiyo kitu nimejiuliza tu. Juu nishaipita hivi kasikia. Sasa ukitaka mtu asikojoe hapa, usiandike chochote.
Wachana nayo.
Achana nayo tu hivyo. Juu ukiwaambia usikojoe hapa.
Na usitupe takataka hapa.
Oh, kwanza ndio inarusha nguo. Sikia kurusha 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 kurusha. Hakuna story ati ya.
Usitupe, mimi kumejaa hivi na ni kumeandikwa usitupe takataka hapa. Ilani.
Hapo ndio inatupwa.
Ama uandike na kizungu.
Eh?
Don't throw dustbin here.
Don't throw trash.
Don't see dustbin by the don't throw dust.
Trash. Dust ni vumbi bwana.
Don't
Hey, wewe ulisomea wapi bwana? Ulisomea nje ya dirisha. Don't throw what? Don't throw. Wewe acha bwana. Don't throw dust. Sasa wewe ni nini wewe?
Don't throw trash here.
Don't no trash allowed here.
By the way, andike na kizungu.
Hata kizungu hata.
Ni kama tu hivyo, by the way ni ignorance kwa sababu ni kama wase si unaona footbridge lakini wase wapite kwa footbridge.
Ignorance. Ba, sasa hiyo footbridge. Lakini sasa wako na shida. Footbridge wapita na ma 2 minutes.
Eh?
Footbridge ni mrefu.
Eh, by the way, unaendanga hivi unarudi.
Inaenda inapiga kona, inaenda hivi.
Sasa mzee anaonanga na umechelewa.
Na umechelewa. Ah,
So
ishikage baadaye wana nikisongaga bwana.
wazee bado upite kwa footbridge una cross kwa a busy highway hivi tu tena unakimbia.
Kazi inakuwa tu hapa.
Kazi inakuwa kuangalia hivi. Baadaye hata mimi hufanya hivyo.
Kama mwizi.
Unaonanga kabla nipande hii bridge ile gari imesimama pale, hii itaenda bana.
Ah, hiyo pande hii bridge ushuke na huko hivi. Takuacha hadi.
Hii itaenda bana.
Ai. Wewe utafufuka bridge saa ngapi?
Kazi ni kukimbizana ukiambia watu wa dere.
Eh?
Watu madere tu hivi.
Watu guy tunakanyangia dere kanyangia.
Dere kanyangia, dere kanyangia nipite. Mwingine highway akanyangiangi akikujanga na acha apite na wewe.
Ni pip. Unashangaa ni uende ama urudi.
Ukipita na wewe, kuna kulipwa. Wewe hujaona footbridge?
Unalipwa kwa nini? Lakini life hata gava manze. Hiyo hawakutufanyia favor.
Yaani unaenda safari kuvuka tu kitu ya 1 minute, hata 1 minute
Hiyo footbridge bado kuna pikipiki, bado kuna punda.
Baskeli, bado kuna
Sasa mnapita nyinyi wote hapo. Mnapita nyinyi wote hivi.
Speaking of footbridge, hata matatu wako na shida kwa sababu kuna gari fulani inakuja hapo kwa pavement kwenye mnapitia.
Kuna yenye inapitianga hapo.
So, kwa nini ipitia hapo?
Kwa sababu sasa hata una cross barabara yao. So wewe umekataa footbridge. So umekataa footbridge.
Sasa footbridge mimi nimekataa aje sasa?
Ai, but matatu inakuanga tu hivyo. Matatu ukiangana matatu utakulwa na kichwa. Achana nayo. Leave it alone. Leave it alone, guys.
Hey, kuna kitu kingine imenibamba. Hey, Uganda, Uganda, Uganda.
Uganda imefanya nini? UG imefanya nini?
Jesus. Mzee wa nduthi wa Uganda amebeba msee, si ndio? Sijui Uganda inafaa ikue miaka nyuma tu kama Ethiopia juu sielewi.
Kwa nini wani wa slow? Hawalamu?
Hakuna kitu wanashikanisha kwa sababu mzee wa nduthi ni Uganda. Alibeba msee. Huyu msee akamlipa how many dollars? $100.
$100.
$100 dollar. Hebu convert hapo. 100 US dollar.
Unajua 100 US dollar ni karibu 1000 and something in Kenya shillings.
Convert in Kenya shillings. Convert We convert into Uganda shillings.
Eh, bro, sasa kama Kenya ni 1000.
1000.
Kama Kenya
Kenya 10 to 13,000.
Ni 213.
Anasema unaona $100 into Kenya shillings ni almost 13 to 12,000. Kenya shillings. Hiyo ng'ombe, acha niite ng'ombe juu sasa hakuna jingine tunaweza ipatia. Inakaa hizo mang'ombe za mapembe kubwa kubwa za huko. Msee, jamaa amepelekwa na nduthi, jamaa akaamua amlipe dola 100. Ni kama tu kumpatia do.
Hiyo dola 100 ni 354,081 shillings, Uganda shillings.
Ati 300 and?
354,000.
Na unajua in Uganda shillings alikuwa analipisha pesa ngapi? 5000.
In Uganda shillings.
In Uganda shillings.
So alikuwa apate like 349.
Three, ikiwa kama hiyo ni kama tip yake.
349.
Jamaa alikataa, "I need 5000 Uganda shillings."
Alisema hataki?
Ai, mi hata nishangaa hii ni ng'ombe ya wapi?
Watu ni mang'ombe.
Kwani hajaenda shule?
Alikataa hiyo, aliona hivi ka $100 akakataa.
Alipatiwa $100 hivi. Ati shika. Ah, sitaki, I don't need this. Don't need this. I need the Uganda shillings.
Ah, jamani wanajiita machopi.
5000. Ai, kashangaa. Ai,
Ah, jamani wanajiita machopi.
Kwani hawataki pesa?
Huyu jamaa sasa alifanyaje? Walikuwa anampatia.
Sasa ibidi wakibishana bishana hapo nikawa alimpatia nini yake. Alimpatia 5000 yake.
Lakini ile ni ng'ombe.
Hebu fanya 5000. Yeah, convert into Kenya shillings.
Hiyo si ni shilingi ngapi?
Hiyo ni 5,000 Uganda.
Hata hizo nunua KDF.
Yeah, 5,000 Uganda.
500?
5000.
5000 Uganda shillings.
UG. Yeah, into Kenya shillings. Ona tu pesa zenye alikuwa analilia hapo. Watu wa 18 shillings.
Alikuwa analia 18 shillings.
Yaani 5000 ya Uganda.
Alilia 18 bob.
We, ngoja kwanza.
KDF. 18 bob.
5000 umeandika Wacha ujinga.
Ngoja, oh.
5000.
Oh, nimeandika 500.
Eh, nikashangaa 5000. Sasa kumaanisha ni 180.
Acha tu. 180?
Hebu.
Ndiye alikuwa analilia.
Analilia.
Oh, ni 5000.
5000.
5000, acha tuone. 5000 ya Uganda shillings.
5000 UG.
Hiyo ni 182 shillings.
Exactly. 180. Sasa mtu alikuwa alikataa pesa ngapi?
Alikataa.
One that
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. 5000 Uganda shillings ni 184 shillings.
184 shillings.
Wacha tuangalie $100 in Kenya shillings ni ngapi, si ndio?
Yaani mimi hata sitaki ya $100. Nipe $50. Ai, Uganda, walai, walai Uganda, they need to.
Ah, Uganda unajua vichwa zao sijui zinakaaje.
Yaani
Hadi wa Burundi wamewashinda.
Hapana. Yes, sasa Uganda.
Hii in Kenya shillings hiyo ni 12,900.
Exactly to that is one tu nisikuwa nimesema.
So 12,900 minus 184.
Wazi huyu jamaa ndo alikataa hiyo pesa.
Na alikuwa anakaaje? Alikuwa anavaa helmet.
Eh, hata ni kama hiyo jamaa
Hiyo jamaa kichwa yake ni kama akili yake inaendanga na helmet.
Because iliniuma sana, ni kama ni mimi ni. Mimi napatiwa $100 hivi.
Hiyo ni kama hiyo upepo yao ina nini, inafuta akili.
Museveni Amechokoza watu kichwa kwa sababu huwezi niambia unapatiwa pesa unakataa. Unataka tu ile yako ya Uganda.
Ni knowledge. Si amezoea shillings, Uganda shillings.
Uganda nataka pesa nini bunda hivi ya pesa chukua.
Ndio bebe na gunia.
Hata abebe na gunia bwana.
Huyu jamaa si angepona?
Angekuwa hata angeenda anunue shamba mahali.
500, unajua hiyo angelipa rent yao.
Angelipa hata shamba.
Angenunua hata shamba.
Hey.
By the way, angenunua shamba Uganda na anunue shamba Tanzania. Nini? Na baki na change.
Na baki na change.
Angenunua mbili na anaweza enda Tanzania aeke concert.
Na mang'ombe ni mang'ombe tu. Haki ya Mungu, mimi hata upatie mtoto mdogo hiyo pesa sasa anajua ni pesa ngapi.
Ai, sasa mtoto atajua hii ni dola.
Kumaanisha Kenya ndio capital city ya Africa. In East Africa, but they Kenya.
In East Africa si ni Kenya.
We are the leading one. Hata wale wana internet, hata sijui kama kuna internet.
Eh?
Uganda kuna internet?
Uganda.
Mimi naweza tamani tu kwenda tu Uganda.
Kuna internet wewe, wacha hata.
Iko, lakini iko kila mahali. Unajua huku imefika kila mahali.
Huku siko kila mahali.
Juu naweza taka nitembee tu Uganda.
Sasa cheki, wacha, unaona mahali sahii Kenya tuko. Like Kenya, East Africa, Kenya tuseme tu kweli, Kenya is the best. Developed, nini, kila kitu.
Sasa ndio Uganda itufikie, itahitaji miaka karibu 50.